Leo nitakuwa nazungumza juu ya nguvu ya meza ya Bwana, umuhimu wa meza ya Bwana, nguvu ya meza ya Bwana, umuhimu wa meza ya Bwana katika maisha ya muumini. Watu mara nyingi sana, kuna wakati tunafanya vitu tukiwa hatuelewi. Ni sawasawa na mtu anaweza akabatizwa haelewi umuhimu wa ubatizo. Mtu anaweza akashiriki meza ya Bwana haelewi umuhimu wake. Na usipojua umuhimu wa kitu, ni rahisi kukitumia vibaya, ni rahisi kukidhalilisha. Lakini ukijua umuhimu wake, manake unaingia katika jambo hilo kwa uzito. Baba, ninaomba neno hili Mungu kalipake mafuta na asiwekwe ambaye hataelewa, lakini Mungu kwa namna hiyo katusaidie kushiriki meza ya Bwana kwa imani, tukiamini katika matendo yako makuu ndani ya maisha yetu. Fungua Biblia yako kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 16. Sura ya 10 na mstari wa 16. Biblia inasema, kikombe kile cha baraka tukibarikicho si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuelewa nitakachokuwa nakieleza hapo, tusome pia Agano la Kale, Kutoka sura ya 29. Kutoka sura ya 29 tutasoma mstari wa 21. Kutoka sura ya 29 tutasoma mstari wa 21. Hebu Wini nisaidie hapo. Kutoka sura ya 29 mstari wa 21.
Biblia inasema, kisha twaa hiyo damu iliyo juu ya madhabahu na katika hayo mafuta ya kutiwa, na kumnyunyuzia Haruni juu ya mavazi yake na wanawe na mavazi yao pia pamoja naye, naye atatakaswa na mavazi yake na wanawe na mavazi ya wanawe pamoja naye.
Unaona hapo, Haruni tayari ni yeye ni kuhani, tena ni kuhani mkuu. Watoto wake ni wasaidizi wake. Ili yeye awe kweli ametakaswa, yani anastahili kufanya hizo huduma za ukuhani, lazima anyunyizwe damu, damu ya mwana kondoo, na lazima anyunyizwe mafuta, mafuta ya kutiwa, yani the anointing oil. Mstari wa 38,
Biblia inasema, basi sadaka utakazozitoa juu ya madhabahu ni hizi: wana kondoo wa mwaka mmoja, wawili siku baada ya siku daima.
ilipaswa kutolewe damu juu ya madhabahu. Ni damu ya wana kondoo. Hawa wana kondoo ni kila siku bila kuacha, lakini damu yake ndiyo hiyo ambayo unaichovya. Kuna wakati inatakiwa ikanyunyizwe kwa kuhani, na anavonyunyizwa ile damu ndipo anakuwa ametengwa kwa kazi. Mstari wa 44,
Biblia inasema, nami nitaitakasa hiyo hema ya kukutania na hiyo madhabahu pia, Haruni na wanawe nitawatakasa, ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani.
Hawa walikuwa wanatakaswa kwenye madhabahu, madhabahu yenyewe, hekalu lenyewe na watumishi wake kwa njia ya damu. Sasa damu za wakati ule, sema damu za wakondoo na mbuzi na ng'ombe na njiwa zilizotolewa wakati ule ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo. Kwa hiyo anaposema damu yake anyunyizwe kuhani, ina maana ile damu ilikuwa ina kitu cha kufanya kwa kuhani ili afae kwa utumishi wake na nguo zake zikubalike. Ni nyeupe zimefuliwa, lakini zinamwagikiwa damu hiyo ambayo itakuwa inanyunyizwa kwa makusudi kabisa juu yao ili watakasike kwa kazi. Umeona mtu wa Mungu? Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye Wakorinto anasema kile kikombe tunachoshiriki ambacho huwa kinabarikiwa kinaitwa kikombe cha baraka, ndio kile kinachotumika kwenye meza ya Bwana. Ni kwa ajili ya kuwa sisi tushiriki ile damu, kama ambavyo makuhani mavazi yao, hekalu, madhabahu zilikuwa zinatakaswa kuwa kwa ajili ya huduma ya Mungu, ndivyo na sisi tunashiriki ile damu ya agano kwa njia ya meza ya Bwana. Lakini pia unavokula ule mkate unashiriki mwili ule, mwili wa Yesu. Kwa maana nyingine, kwa imani kupitia meza ya Bwana unakuwa umejiweka kwenye nafasi ya kupokea vile vitu ambavyo vinaingia kwenye maisha ya wengine walio mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu ni yeye mwenyewe, ni kanisa lake ambalo kichwa ni yeye. Kwa hiyo yeye kichwa na mwili ule ni yeye, lakini ndilo kanisa lake, kwa sababu Yesu huwezi kumtofautisha na kumtenganisha na kanisa na yeye. Lakini tunaambiwa tunavyoshiriki huu mkate tukala, tunashiriki mwili wake. Kwa hiyo moja kwa moja vile ambavyo mwili wa Yesu hakuwahi kuwa mgonjwa toka amezaliwa mpaka siku anasulubiwa, ndivyo unavyopokea, unavyoshiriki huo mwili. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo unavyoshiriki, unavyokuwa unashiriki mwili wa Yesu. Kwa hiyo utambue unashiriki mwili wa Yesu. Kwa hiyo ina maana kila ambacho watu wengine walio katika imani wanapokea kutoka kwa Yesu Kristo, na wewe unapokea unavyoshiriki. Kikombe kile unashiriki damu, mkate ule unashiriki mwili wake. Kwa hiyo ukiwa unashiriki, shiriki kwa imani kwa namna hiyo. Lakini hebu tuendelee kuangalia. Biblia inasema jambo hili lilipaswa kufanyika kila siku kwa namna endelevu. Kwa hiyo ina maana swala la damu ya Yesu kufanya kazi kwenye maisha yetu ni swala endelevu, swala la kila siku. Ukisoma Wakorinto, Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7, utaona moja kwa moja habari ya maongeo, habari ya amani, habari ya neema, habari ya vitu vitokavyo kwa Mungu kupitia Yesu Kristo vinavyotujia sisi kwa njia ya damu ya mwana kondoo wa Mungu. Tunapata utakaso na kusafishwa na dhambi.
lakini pia na kutakaswa, ili tufae kuwa makuhani kwa hiyo damu. Kwa hiyo unavyoshiriki meza ya Bwana, unajiweka vizuri zaidi kuwa kuhani wa ufalme. Na wewe unaelewa ukuhani unafanya nini. Ukuhani kwa kanuni ya kibiblia sio wa mchungaji peke yake. Ukuhani ni wa kila muumini. Wewe pia ni kuhani. Yaani waweza kusimama kati ya watu na Mungu, ukawawakilisha watu kwa Mungu wao, kwa maana umetengwa na Mungu upate kuwa kuhani. Lakini kinachokufanya na kukustahilisha kuwa kuhani ni damu ya mwana kondoo wa Mungu, yaani damu ya Yesu Kristo. Kama wakati ule walinyunyizwa na kwa namna hiyo wakawa wameshiriki damu iliyowekwa madhabahuni, vivyo hivyo na sisi tunashiriki damu ile ambayo ilikuwa imewekwa msalabani. Maana msalaba wa Yesu Kristo ndio madhabahu ambako Yesu alitoa maisha yake na nafsi yake kuwa dhabihu kwa Mungu. Hebu sema amina kama unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo unavyoshiriki meza ya Bwana, uelewe lengo lake ni hilo. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, utaona hapa Yesu anataka tuelewe sisi hatuwezi kuendesha maisha yetu wenyewe. Hatuwezi kuendesha maisha yetu kwa nguvu yetu. Tunahitaji nguvu ya Mungu. Akasema, pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Ina maana ule mzabibu ni Yesu na yale matawi ndio sisi. Sasa matawi huwa yanapokea kitu kutoka kwenye mzabibu wenyewe, na ndio yanaweza yakazaa, ndio yanaweza kafanya mambo mbalimbali. Ina maana yale matawi yana nguvu na uzima kutoka kwenye uzima utokanao na nini? Na mzabibu wenyewe. Kwa hiyo katika maisha, kumbe wewe unahitaji vitokavyo kwa Yesu Kristo. Na unavipataje? Na vinaanzaje kufanya kazi kwenye maisha yako? Ni kupitia fumbo maalum la meza ya Bwana. Kupitia hiyo siri katika meza ya Bwana, kuna kitu kinafanyika kwenye maisha yako, kwenye utu wako wa ndani. Tayari unapokea, unakuwa na maisha ya namna ya tofauti. Unapokea kitokacho kwa Yesu, unakuwa na nguvu ya kushinda kwa sababu umepokea kutoka kwa Yesu. Unakuwa na afya njema kwa sababu umepokea kutoka kwa Yesu. Unakuwa na akili njema kwa sababu umepokea kutoka kwa Yesu. Lakini njia ya kupokea ni kupitia hili jambo tunalolifanya pia. Haya ni mambo ya imani. Iko njia nyingine pia, lakini meza ya Bwana ina sababu hiyo, ukae ukielewa. Kwa hiyo leo utakapokuwa unashiriki, tambua kwenye ulimwengu wa roho ni kama vile umenyunyizwa damu ili ufae kuwa kuhani. Ni kama vile umenyunyizwa damu ili ufae kuwa mke wa mtu fulani. Ni kama umenyunyizwa damu ufae kuwa kiongozi. Ni kama umenyunyizwa damu ufae kufanya majukumu fulani ambayo namna fulani ya ulimwengu wa roho imeweka mazingira ya kukufanya wewe eti uonekane hustahili. Sasa unavyoshiriki vile, kuna damu inayofanya kazi kwenye maisha yako. Unakuwa umeigusa, na kwa kuwa umeigusa umepokea namna ambayo ulitakiwa upokee kutoka kwa Mungu. Na kama unanielewa sema amina. Sema tena haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na jambo hili tumeambiwa lilitakiwa kufanyika kila siku wakati ule wa Agano la Kale. Lakini hebu tusome tena Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Neno la Mungu linasema katika ule mstari wa 20, anasema, basi mkutanikapo pamoja haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa. Je, hamna nyumba za kulia na kunywea? Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuwatayarisha hao wasio na kitu? Niwaambieni ni wasifu? La, si wasifu kwa ajili ya hayo. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata nijapo. Mwaitangaza mauti ya Bwana hata nijapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliohudhuria semina yetu ya mauti ya Yesu imemeza mauti ya mauti, yani kushinda mauti imemezwa kwa kushinda. Tulizungumza sana juu ya nguvu ya mauti ya Yesu ndani ya maisha yetu. Ni dini tu zimetufundisha kusikitikia mauti ya Kristo na kuona kwamba haikupasa afe. Lakini ukisoma Biblia, Biblia inatufundisha kucelebrate kifo cha Yesu kama ambavyo tungecelebrate kufufuka kwake. Na ndiyo maana kibiblia ile Pasaka unayodhani wewe ni Pasaka sio. Kibiblia Pasaka ni kufa kwa Yesu. Pasaka sio kufufuka. Mwambie jirani yako, weka kosa kwenye hicho ambacho umekuwa ukiamini siku zote. Kwenye Pasaka Wakristo wamefundishwa kusherehekea ufufuo wa Yesu. Lakini katika Pasaka ya Biblia watu walifundishwa kusherehekea kwa ajili ya kumbukumbu mauti ya Yesu Kristo. Hebu sema amen. Na ndio maana ni vizuri kuwa unaelewa. Sisi kwa kuwa tunasoma Biblia, ni watu tunaoamini Biblia, usiweke sana fikra zako kwenye kile ambacho watu wa dini wamependa kuita Easter. Kwa sababu Easter kwenye Biblia haipo. Easter ni mwaka 1600 na miaka kadhaa hapo huko Uingereza walianzisha jambo hilo. Lilikuwa ni ibada za wapagani. Lakini ibada yetu sisi ni ibada ya Pasaka. Kwa sababu hata kwa Kiingereza Pasaka sio Easter. Pasaka ni Passover. Mguse jirani yako mwambie shtuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi huwa tunashangilia na kucelebrate na kufanyia nderemo kifo cha Yesu Kristo kwanza, kabla hatujaja kufurahia kufufuka kwake. Maana kufufuka kwa Yesu hakuna maana maishani mwetu kama tutakuwa hatujaamini kufa kwake.
Kufa kwa Yesu ndio kuna umuhimu kwanza, maana huko ndiko ambako kumeondoa dhambi yako, na baada ya dhambi yako kuondolewa, huko ndiko kumeondolewa magonjwa yako. Kwa sababu dhambi imeondolewa, ndiko kukaondolewa laana iliyokuwa juu ya maisha yako. Hiyo ndio mauti ya Yesu, na imeondoa vyote ambavyo Ibilisi alikuwa amefanya kwenye maisha yetu. Mauti ya Yesu ni sawasawa na bahari ya Shamu ilivyogawanyika, halafu Farao na maaskari wake na silaha zake zikapotelea humo. Mauti ya Yesu ni siri kubwa ambayo inaweka mwisho wa mambo yote mabaya yaliyokuwa kwenye maisha yangu kupitia ukoo wangu, mambo yote mabaya yaliyokuwa kwenye maisha yako kupitia ukoo wako, mambo yote mabaya yaliyokuwa kwenye maisha yako kupitia uchawi, mambo yote mabaya yaliyokuwa kwenye maisha yako kupitia dhambi ulizozifanya wewe mwenyewe. Kwa sababu kuna dhambi ulizozifanya wewe mwenyewe zinazoweza kusababisha mambo mabaya kufuate. Lakini vyote hivyo vinawekewa nukta na ukomo unapoamini mauti ya msalaba. Na Biblia hapa inasema wakati mtakavyoendelea kuishi, likumbukeni agano nilokuwa nalo na nyie mnavyoshiriki meza hii. Tofauti na Wayahudi waliokuwa wanakumbuka jinsi walivyotoka Misri, nyie mtakuwa mnakumbuka habari zangu mimi kwanza. Nikumbukeni mimi mwenyewe. Kwa tunamkumbuka Yesu. Tunavyoshiriki meza ya Bwana, tunamkumbuka Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliyeandikwa kwenye maandiko, tunamkumbuka huyo. Lakini tunavyoshiriki meza ya Bwana, tunakumbuka kifo chake. Yesu wetu hajafa mara 100, mara 10, mara ngapi. Hatuji hapa halafu mchungaji kwa mamlaka aliyopewa anamfanya Yesu arudi tena msalabani, tunaanza kulia. Sisi tunakumbuka kwamba alikufa na kwamba alivyokufa kulitokea nini kwenye maisha yetu, na hicho kilichotokea wakati anakufa tunakipokea kwa imani. Sijui unaelewa? Punga mkono wako basi. Namna unavyokaa bila kuitikia unanifanya nione kama sijaeleweka. Tikisa hata kichwa tu jamani, kuonyesha kwamba unaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu wa Nazareti akiwa msalabani, kuna mambo amefanya kwa ajili yangu, ninakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sijui kwa nini nimeenda huko, lakini somo langu ni nguvu ya meza ya Bwana. Wakati huu sasa naomba watu watuletee meza ya Bwana. Tulikuwa tunazungumza mambo haya kwa sababu ya kukumbuka na kufahamu kilichofanyika msalabani. Wiki iliyopita, kwa ajili tu ya kuelewa msalaba wa Yesu, nikazungumza pia kilichotokea wana wa Israeli walivyotoka kwenye ile bahari ya Shamu. Wameona muujiza, wameuona muujiza, lakini baada ya muujiza ule wa bahari kugawanyika na Farao kuzama, walikwenda siku 3 jangwani bila maji, bila nini. Siku ya tatu hizo zimepita tatu, maji walioyaona ni machungu. Tukaelewa, tulikuwa tunazungumza Jumapili iliyopita kwa wale ambao hamkuwepo, tulielewa tukafahamu kwamba wokovu ni safari. Hebu sema wokovu ni safari. Sema tena, wokovu ni safari. Kuna sehemu ya miujiza na kuna sehemu ya jangwa.
Wakati mwingine ndani ya jangwa, sema tu, sema tu, wakati mwingine ndani ya jangwa unakutana na maji machungu. Napenda kukukumbusha wewe, usiongee sasa hayo. Napenda kukukumbusha kwamba kwenye maisha haya ya wokovu kuna wakati utaona mambo mema, miujiza, baraka, kibali, upendeleo na nini. Lakini usisahau kwamba kwenye hii safari kuna wakati mwingine utakutana na jangwa, utakutana na maji machungu. Ni kawaida, usiogope. Walikutana na jangwa hilo na maji machungu wakati nguzo ya wingu mchana ilikuwepo na usiku nguzo ya moto ilikuwepo. Mungu alikuwa hajawaacha ingawaje kuna maji machungu. Ukianza kuona machungu kwenye maisha yako, usianze kudhani Mungu hakuacha. Na maji machungu hayaji kwa sababu ya watu. Watu wakaanza kumlaumu Musa. Ndio kama wengine wanaodhani matatizo yao ni mchungaji. Ndio maana wanahama makanisa. Wanahama makanisa kwa ajili ya nini? Wanadhani matatizo ni mchungaji. Ungelijua ni mambo yanayokuhusu wewe na Mungu wako, ungepiga magoti kumwangalia Mungu. Hebu mwambie mwenzako unatakiwa kupiga magoti na kumwangalia Mungu. Utahamahama mpaka lini? Kwa sababu kuna mambo yanafanyika kwa sababu ya wewe na Mungu wako, sio kwa sababu ya dhambi ya watu. Kama ni dhambi, ni ile dhambi iliyoko ndani mwako, ndio hiyo inayoshughulikiwa. Utaona jambo kwenye kwaya litakuvunja moyo, lakini ni wewe unashughulikiwa. Utaona jambo kwenye jawawi litakuvunja moyo, lakini ni wewe ndio unayeshughulikiwa. Achana na mambo ya kuwa unavunjika moyo, unapoteza hatima yako. Punga mkono wako, sema amina. Likitokea jambo, piga magoti, mwite Mungu. Mbona Musa yeye mambo yalipokuwa hivyo alianza kuwalaumu, nyewe ni sababu ya ujeuri wenu, nyewe mna shingo ngumu, ninyi hamna imani, ndio maana matatizo haya yanakuja. Wala yeye alipiga magoti akamwomba Mungu, maana yeye alijua Mungu wake anaweza kufanya yote. Hata kama ni mambo ya nyumbani kwako yakianza, wewe piga magoti, mwangalie Mungu. Sema amina. Na ukiwa unajizoesha kuangalia msalaba, hayo machungu yatageuka kuwa matamu, kwa sababu unauangalia msalaba. Nikielewa kazini nafanywa mambo haya kwa sababu ya msimamo wangu kwa Yesu, hayo mambo ninayofanyiwa yanageuka kuwa matamu, kwa sababu najua kumbe nafanyiwa kwa ajili ya Kristo, na mimi sitaacha msimamo wangu na Yesu ili nimtukuze Bwana aliyekufa kwa ajili yangu, ili mimi natakiwa niishi kwa ajili yake. Sema, mimi naishi kwa ajili yake. Sema tena, mimi naishi kwa ajili yake, yeye aliyekufa kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama kuna shida kwa mmeo, unamwangalia Kristo. Hata kama kuna shida kwa mkeo, unamwangalia Kristo. Hata kama kuna shida kwa bosi, unamwangalia Kristo. Hata kama kuna shida kokote kule, unamwangalia Kristo. Huo ndio msalaba. Kwa hiyo mchana wa leo nataka unapokuja kushiriki meza ya Bwana, kumbuka msalaba wa Yesu. Kumbuka mauti yake. Na mauti inatangaza ukombozi wako. Mauti inatangaza ondoleo la laana juu ya maisha yako. Mauti inatangaza mwanzo wa mema kwenye maisha yako. Mauti inatangaza kibali na upendeleo mahali pa mikosi na balaa. Mauti ya Yesu inatangaza mafanikio yako mahali pa kushindwa, mahali pa umaskini wako. Mauti ya Yesu inatangaza mambo hayo. Kwa hiyo njoo kushiriki ukijua hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hili ni agano jipya. Yesu alisema kwa ajili ya agano la zamani kuzima, ili agano jipya lifanye kazi. Kwa mambo yoyote ya kichawi yanakomeshwa. Kuna jambo nilisema ibada ya kwanza Lazima niseme na sasa. Kwa mfano, watu wanapokuwa wanafanya mapenzi na watu, hayo ni maagano. Na inawezekana hao unaofanya nao sio mmeo wala sio mkeo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kuna kitu kinakuambata kwa sababu yake. Hayo yanatakiwa kuondolewa kwa maombi tena mazito. Lakini sasa unaposhiriki meza hii, uelewe mambo hayo yanakwisha, yanakomeshwa, kunaanza jambo jipya. Ni kwa damu ya Yesu liko agano jipya. Muungano wa kinafsi kati yako na watu wengine, muungano wa kinafsi kati yako na watu wengine, kiasi ya kwamba wanakuwa wana remote maisha yako ya fedha, maisha yako ya kazini, maisha yako ya kibiashara. Hiyo inavunjwa kupitia damu ya Yesu. Hebu sema, damu ya Yesu inanena mema kwa ajili yangu na inaniondolea yote shetani aliyoniwekea yasiyokuwa yananihusu, kwa jina la Yesu. Basi njoo ushiriki kwa imani. Usiku ule aliotolewa, alitwaa mkate akasema, twaeni mle, huu ni mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, kwa ajili ya ukumbusho wangu. Vivi hivi baada ya kula, akatwaa kikombe akasema, hiki ni kikombe cha damu ya agano langu katika agano jipya katika damu yangu, kunyweni kwa ukumbusho wa mauti yangu. Baba, tunaomba mkono wako ukawe juu ya vitu hivi, vikatende kilichokusudiwa wakati wa ibada hii, katika jina la Yesu wa Nazareti, amen.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Rakate Randore Basika Morabo Randore Bakuria Randore Masika Mora Reka Mamora Roma Shantareaba Rendore Bakureaba Roko Mama Sikaterea Mara Mara Rendore Masika Mora
Damu ya Mwokozi wetu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Rama Masika.
Damu inanena mema. Damu inanena mema.